Kwa jina naitwa Thomas Matias Mlimaji, ni mmiliki wa kampuni ya MLIMAJI World Group Security. Kampuni yetu inapatikana mkoa wa Tabora, maeneo ya manispaa Tabora mjini. Tunajishughulisha na utoaji wa huduma ya ulinzi. Tumeweza kufanya kazi na wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali katika serikali. Tushafanya kazi na halmashauri ya Kaliua pamoja na Sikonge. Tumefanya kazi na kampuni za mbolea, kuna kampuni inaitwa ETG Export. Tumefanya kazi na Afisian Agro, tunafanya kazi na Agrochemi. Hizo zote ni kampuni ambazo zinajishughulisha na usambazaji wa mbolea katika mkoa wetu. Kama inavyofahamika, mkoa wetu ni kinara kwa ajili ya kilimo, kilimo cha kawaida, kilimo cha biashara. Pia tunafanya kazi na watu wa ofisi ya mashtaka mkoani Tabora, sehemu zote sisi tunafanya kazi, na pia tunafanya kazi katika sehemu za watu binafsi, magereji ambao wako wengi sana, ambao siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini wako wengi. Kifupi, kampuni yetu imeshaenea kwa mkoa wa Tabora sana, kila wilaya inapatikana, na lengo kubwa tunahitaji kusambaa katika nchi nzima. Ikiwa kwa muda mfupi kama miaka 2 hii tumeweza kufanya kazi na wadau wengi, tumeshafanya kazi na serikali, tumefanya kazi na kampuni, tumefanya kazi na kampuni zinazojishughulisha na shughuli ya tumbaku G4. G4 tuko nao katika sehemu zao za Tabora pote tunafanya kazi nao. Ni kiasi kwamba kweli kampuni yetu sisi imekuwa na inafanya vizuri, na lengo tunataka kufanya kazi zaidi, ikiwezekana nchi nzima tufike na hata nje ya nchi hii pia. Tofauti uliopo kati ya kampuni yetu ya MLIMAJI World Group Security na kampuni zingine, sisi kampuni yetu inafanya zaidi kwa kujikita katika ulinzi ulio bora. Hatusemi wengine hawako bora, lakini inawezekana sisi tunaamini tunachokifanya ni sahihi zaidi, na ndio maana kwa ndani ya mwaka mmoja 2022 na 23 tulikuwa zaidi katika kampuni za Tabora. Ukitaja kampuni za ulinzi, Mlimaji Security hauwezi kuikota katika utendaji kazi ulio bora, na wateja ni wengi wanakuja, na wengine wanakuja kabla hata sisi hatujawafuata kuwaomba kazi, kwa kuja kwa ajili ya kusikia sifa za Mlimaji Security. Mimi napenda kwanza kuwaomba wadau wa mkoa wa Tabora ambao wanajishughulisha na shughuli za biashara. Kampuni ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya binadamu. Kampuni inapokuja kufanya kazi kwako, maana yake inachukua dhamana kwa ajili ya kulinda mali yako. Hata wale ambao ni watu binafsi, mtu anaishi nyumbani kwake, ameweka mazingira mazuri na ana mali tu nyumbani nzuri, anastahili naye kuwa pia na kampuni ya ulinzi. Watu wengi wanakuwa wanaweza kuona kwamba kampuni za ulinzi labda zina gharama nini. Hamna, gharama ni rafiki. Hatuna gharama kubwa sana za kumwogopesha mteja. Ni mazungumzo, tunaelewana bei, bwana, mimi nitafanya kazi kwa kiasi kadhaa. Na hiyo yote inatokana kwa sababu kila aina kuna taasisi binafsi, kuna taasisi za serikali na kuna watu binafsi, kuna magereji. Hivyo vyote vipo vimegawanyika katika mazingira ya bei pia na utofautiana. Kwa hiyo mtu binafsi pia asiogope kuhitaji ulinzi kwake, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa na fedha ndani, lakini asigundue kwamba usamani wa ulinzi unahitajika na ana mali zipo. Kuna watu ambao unakuta ana duka lake lina zaidi ya milioni hata 50. Kwa mimi napenda tu kuwashauri kwamba sekta ya ulinzi ni bora sana. Kama kampuni, kwa muda mimi niliyofanya kazi, nashukuru sana uongozi wa jeshi la mkoa wa Tabora. Kiukweli wako active, wanapatikana muda wote. Tunaweza kuwatafuta na kuwapata. Wana namba kama unavyoona hapa katika ofisi yangu kuna orodha pale inaanzia namba za simu kuanzia RPC mpaka mtu wa ambaye ni polisi kata wapo. Kwa hiyo huwa tunashirikiana nao vizuri na wanajitahidi, wanakuja kutuona mara kwa mara, wanatushauri, wanatupa kila kitu ambacho sisi tukihitaji kwao. Vikao tunafanya mara kwa mara. Kwa hiyo jeshi la mkoa wa Tabora, jeshi la polisi, nadhani hata sehemu zingine ushirikiano tunaupata hapa na pia sehemu zingine wenzetu wanaupata katika kampuni zetu. Gharama Kama nilivyosema, zinategemeana na eneo husika. Mtu ambaye tunamtolea huduma nyumbani kwake, gharama yake ni tofauti kidogo na ambaye tunaitolea huduma gereji. Watu wa gereji nao ni tofauti kidogo na taasisi, yani sehemu mbalimbali. Gharama yetu sisi ni nafuu. Gharama yetu sisi tumeweka gharama ambayo haitamfanya mtu kuogopa kupata huduma. Kwa hiyo sisi tunapokaa tuna mteja, ndio maana hatuna kusema kwamba sisi bei yetu ni hii alafu tukaishia hapo tukasema tu bana bei yetu ni shilingi kadhaa. Tuna majadiliano. Mteja tunakaa naye tunakubaliana sisi tuna bei hii na hii, na mteja anasema mimi naomba kwa bei hii. Kwa hiyo tunaangalia kwamba katika bei hiyo anayosema mteja, je, tunaweza tukakizi katika uendeshaji wa kampuni na kwa ajili ya kupata chochote ambacho kinaweza kikaenda katika taasisi mbalimbali, serikali, sijui ni CCF, sijui CWF, sehemu mbalimbali kama hizo zote. Tukiona inakizi tunafanya kazi na mteja. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri wadau, tunawakaribisha katika kampuni yetu, wasiogope. Gharama zetu zinaeleweka, ni nafuu bila shida, na lengo kubwa tumejikita kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Tusiishie hapo tu kwa mtu na gereji na wapi, lakini pia tunafanya kazi hata tunaweza kufika kwenye kazi shughuli za mgodini, tunaweza tukafanya na mikoa jirani pia. Tuko katika mkakati wa kuweza kupata vibali mbalimbali vya kufika mikoa jirani. Kwa hiyo mimi napenda watu wajue kwamba Mlimaji World Group Security inayopatikana mkoa wa Tabora inaweza kufanya kazi na mdau yeyote, na askari tulionao ni bora, wanafanya kazi vizuri, ni askari ambao wameboreshwa kimafunzo. Kuna vijana hapa wa JKT, kuna vijana ambao wameenda mafunzo ya mgambo. Kwa hiyo watu wasiogope, vijana wako vizuri. Tunafanya kazi nyingi tu, tunafanya kwenye kempu hizi za Wachina pia tupo, kama Kigwa kule tunafanya kazi. Katika taasisi hizi kuna Caritas, kuna Eternal Family ambao wako Tabora nao. Akitaka kunipata, mtu yote akitaka kunipata au akitaka kutupata sisi, ofisi yetu iko Tabora mjini, mtaa wa Nyarigwa, jirani na Vatican Lodge, alimaarufu Vatican Lodge. Ukifika mjini ukiuliza Vatican Lodge yote pale unaelekezwa, na ofisi ziko mtaa huu huu, tumepakana na Vatican Lodge, tunapatikana muda wote masaa 24. Namba zangu zote ziko hewani. Namba yangu ya Voda ni 0757 46 41 70 na namba yangu ya Tigo ni 0652 90 80 98. Hizo namba mtu ukinipigia muda wowote zinapatikana. Namba ya pili ni ya meneja utawala. Namba ya meneja utawala ni 0786 096 977. Narudia 0786 096 977. Huyo ni meneja utawala, ukipiga muda wote namba yake inapatikana. Pia tuna operation manager ambaye namba yake ni 0763 932 607. Naweza nikarudia namba yake tena ya manager ni 0763 932 607. Hizo ni namba ambazo zinapatikana muda wote, unaweza ukapiga masaa 24. Nikiongezea na namba ya operation director naye ni 07, namba yake ni 0763 0763 93 26 07, 0763 93 26 07. Hiyo ni namba ya operation. Namba hizo zote zinapatikana kwa muda wote. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wadau wote wa Tabora, taasisi za serikali, na washukuru pia watu ambao tumeshafanya kazi nao wa serikali na mpaka sasa tuko nao, wengine tunafanya nao kazi kama nilivyosema, halmashauri hizi tumefanya kazi na halmashauri ya Kaliua pamoja na Sikonge, tunafanya na kazi na watu ofisi ya mashtaka. Ofisi ya mashtaka tuko nao kazi na pamoja, kampuni za mbolea zinazojishughulisha na usambazaji wa mbolea zote tunafanya nao kazi. Nawakaribisha sana wana Tabora na watu wote wa sehemu za mbalimbali tofauti na Tabora, kwa sababu lengo letu sisi ni kujikita zaidi katika mikoa jirani, mikoa hata mbalimbali. Tunaweza tukafika hata Dar es Salaam, Kufanya kazi, tunaweza kufika Mtwara, Mbeya.